Ombi la familia hiyo linakuja wakati ambao tayari nyumba mbili zikiwa zimevunjwa na vitu vyao kuwekwa nje, jua na mvua vikiwa ndio maisha yao kwa sasa, ambapo licha ya kutafuta suluhu lakini bado hali ya ubabe imeendelea kama hivyo.
Nilipo naishi kwanza kwa wasiwasi, nipo kama nje. Kwa hiyo nahitaji kwanza msaada wa kisheria, na hata mimi mwenyewe mazingira yangu yenyewe yani nashindwa hata kutoka kwenda kujishughulisha kujipatia kipato. Kwa sasa hivi niko na mke wangu, ambapo watoto tukaomba msaada kwa ndugu, ndio hapo kule kwa ndugu na kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Tukakujia ghafla na nakwambia tunabomoa nyumba. Hawakuwa na utayari wa kusema toeni vitu. Bilangu kama mama, kwanza wanangu wanakosa upendo wa baba na mama, wako mbali na mimi, na hata hivyo nanyanyasika. Nyumba nilishajenga ndani ya miaka 5, afu leo hii mtu aje anakuambia ni sehemu yake. Kwa hiyo naomba tu serikali nisaidie, sina pa kwenda. Na sisemi kama nalala nisilali, kwa sababu naangalia pia uhai wangu. Ni niko hapa nje, kwa hiyo lazima kuna kujiami. Je, wanaweza waje usiku?
Kwa mujibu wa balozi wa shina namba 8 kata ya Kunduchi, amesema wao kama ofisi hawakuwa na barua yenye taarifa ya watu kuja kubomoa nyumba hiyo, na kusema kama kuna mzozo ni vyema ofisi za mitaa zikapatiwa taarifa.
Wamekuja hatuna taarifa nao. Na yeye mwenyewe mwenye eneo husika alienda polisi huko. Kwa hiyo polisi kule akaambiwa wafungue kesi. Ndio tulikoishiana hapo. Tatizo ni kwamba utakuta kiwanja kimoja kinamilikiwa na watu wawili. Sasa kiwanja kimoja kama kinamilikiwa na watu wawili, wakienda kwenye kesi, katika wale watu wawili mmoja anapewa haki, mwingine anakosa haki. Sasa yule anakosa haki ndo anakuja kuvunjiwa.
Baadhi ya majirani walioshuhudia tukio hilo wamesema kwenye nchi moja watu kufanya vitendo kama hivi kwa binadamu mwenzie ni unyama, na kwamba saizi familia hiyo watoto wamewatawanya kwenda kwa ndugu ili kutoathirika kisaikolojia.
Nini kwamba hawajatendewa haki, ni umewafanyia kitu sawa. Kama kulikuwa kuna mambo yao binafsi yanaendelea, sisi hatujui, lakini hawajamfanyia sawa. Hata kama ningekuwa light, ningekuwa ni mimi nimefanyia, najaribu kuvivaa, najaribu kuimagine right, ningekuwa ni mimi nimefanyiwa hivyo, like it's not fair.
Nafika hapa nakuta kuna tukio hili. Sasa kuangalia hii nyumba, mbona nishai kufanya ujenzi hapa? Vipi, ngoja niulize hapa wamehama inakuwaje? Sasa nafika hapa kumbe kuna tukio, yani wamevunjiwa hii nyumba, yani imevunjwa. Ndio namuuliza mhusika, vipi hapa ndugu yangu? Ananiambia bwana ndio kama vile yani.
Sakata hilo sasa huenda likasubiri ngazi mbalimbali za kisheria kujua yupi ni miliki halali wa eneo hilo ambalo kwa sasa nyumba mbili zilizokuwepo zimevunjwa. Kutoka hapa Kunduchi, Dar es Salaam, Donald Mtani, EATV.